Arusha oye! Huyu ndugu yangu tumekutana hapa, anapenda kurudi CCM, na kwenye chama chetu utaratibu hatupokelei jukwaani, lakini karibu useme neno moja, kwa nini unataka kurudi kwetu? Kwa sababu tuna utaratibu.
Arusha oye! Magufuli safi! Mheshimiwa Rais, hii siku ya leo nilikuwa naingoja sana, na nilikuwa naingoja kwa sababu Mheshimiwa Rais, nijitambulishe kwako, mimi naitwa Mchungaji Rayson Gowi, ni diwani wa kata ya Kimandolo, na nataka niongee haya kama mtumishi wa Mungu na Watanzania wasikie. Kazi ya urais, kazi ya kuongoza nchi, sio kazi ya kuuza genge la nyanya. Rais ana kazi ngumu sana, na Mheshimiwa Rais, kwa mambo ambayo umeyafanya umenishawishi. Mwanzoni nilikuwa sikuelewi, lakini nilipoingia kwenye maombi sasa ninakuelewa sana, na nataka Watanzania wote wanisikie. Wakati kuna nabii mmoja anaitwa Joshua kwenye Biblia, wakati anawaingiza wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani ilikuwa imejaa asali na maziwa. Mungu akamwambia, hiyo nchi ina majitu, mtawapiga ndio mle asali na maziwa. Tumempata Joshua. Tanzania ni nchi ya asali na maziwa, ilikuwa na majitu. Tumempata Joshua wetu. Watanzania nisikilizeni, lazima majitu yapigwe kwanza, ndiyo maziwa na asali tunywe. Mheshimiwa, kuna watu walikuwa wanajiita wawekezaji, kumbe walikuwa ni mabepari, na kuna watu ndani ya chama ambacho mnatoka sasa leo walikuwa wanataka kuungana nao kuhujumu Tanzania, kuhujumu Watanzania ambao ni wanyonge. Mheshimiwa, ningali nao mengi ya kusema. Nakushukuru sana kwa kunipokea. Mimi nimerudi nyumbani najisikia poa sana. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Mwenyekiti na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunao wengine pia ambao wanapenda kukuunga mkono kwa kazi nzuri unayoifanya. Ni madiwani zaidi ya 10 hawa wamekuja kwa uwakilishi ambao wamefika hapa leo. Ninaomba wajitambulishe.
Hawa wote ni madiwani, wameamua kuacha na udiwani.
Ndio, ili kukuunga mkono.
Unaacha posho kwa sababu ya kurudi tu. Haya bana, mje mjitaje basi, ninyi ni madiwani wa wapi? Njoo msalimu hapa, sababu nataja na jina lako na chama ulichotoka. Wewe unaitwa nani? Haya, endelea.
Naomba
Magufuli hoye! CCM safi! Ndugu zangu, mimi ninaitwa Kelo Kifukwe, nilikuwa diwani wa kata ya Muriet katika jimbo la Arusha mjini. Mimi niliamua kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kazi nzuri anazozifanya ambazo kila mwenye akili timamu ameziona na kuzishuhudia. Nikaona huko tulikokuwa ilikuwa ni mambo ya pinga pinga tu. Sasa walitufanya kama wote ni mazezeta, ni mabumbumbu. Tumeelewa nini dhamira ya rais wetu, nini dhamira ya wateule wake, wanachapa kazi, na mimi nasema hapa kazi tu. Asante sana.
CCM oye! Kwa majina naitwa Batulo Ibrahim, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa kwa chama cha ACT Wazalendo. Niligombea ubunge Arumeru Mashariki 2015. Nimeamua kurudi nyumbani, home sweet home. Naomba mnipokee.
karibu sana. Naomba ujitambulishe unakotoka, neno dogo kwa niaba ya
CCM oye! Kwa majina naitwa Emmanuel Mole, ndio diwani wa kwanza kabisa kujiuzulu na wengine wengi wakaniunga mkono. Ninamshukuru sana Mungu. Mimi nilikuwa ni diwani wa kata ya Makiba, na niseme tu mbele ya hadhara hii kwamba Mheshimiwa Rais, sisi ndio wale ambao tulizunguka nchi hii nzima kuanga kusema kwamba wewe hauna uwezo, lakini leo kwa ujasiri mkubwa mbele ya hadhara hii ninasema kwamba kazi ulizozifanya za heshima zinatosha kueleza kwamba hatuna sababu tena ya kukupinga, tuna haja ya kuungana na wewe kufanya kazi. Asante sana.
Arusha hoye! Arusha hoye!
Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Goodluck Amos Kimaro, nilikuwa makamu mwenyekiti halmashauri ya wilaya ya Hai, lakini nina sababu mbili zilizonifanya niondoke Chadema. Moja ni shughuli unazozifanya za dhati na nakupongeza, na Mungu aendelee kukulinda. Kule Chadema, mtu mwenye akili timamu, mtu yeyote mwenye akili timamu huwezi kukaa kule, kwa sababu umezungumza habari za watu hewa na kule kuna wapinzani hewa. Mheshimiwa Rais, kwanza nikushukuru kwa upole ulionao, kwa sababu watu hao wamekuwa wakiitukana serikali yako. Watu hao wamekuwa wakienda kule bungeni ambako kuna waziri mkuu, wanamwomba tusaidie maji, tusaidie miradi ya umeme, huku wakiitukana serikali yako. Hawa watu wananchi niwahakikishie leo, hawa watu ni wanafiki, wanadanganya huku, wanaitukana serikali. Tunakosa maendeleo kwa sababu wanaikosoa serikali iliyoko madarakani. Mheshimiwa, la pili na mwisho, mimi kama certified public accountant, ni dhambi kubwa kukaa upinzani na niendelee kupinga kama certified accountant. Asante sana.
Arusha oye! Hawa waliokuwa wamekuja ni wale ambao wanatoka vyama vingine wanahamia CCM. Walikuwa madiwani. Sasa inawezekana wapo madiwani wa CCM wanataka kuhamia Chadema. Sasa waje viongozi wa Chadema wawapokee hao wa CCM wanaotoka CCM, kwa sababu ni rais mimi wa Watanzania wote. Waje hapa na wakaribisha kama wapo. Madiwani wa CCM wanataka kuhama CCM waje hapa. Wako wapi? Lakini nataka niwaeleze, ninawapongeza kwa kuhama. Tuje tujenge nchi, maendeleo hayana chama. Na ninyi kwa sababu mmeamua, hamkushawishiwa kuamua kuwa wana CCM, ninawakaribisha. CCM ni nyumba kubwa. Arusha oye! Kilimanjaro oye! Tanzania oye! Wanajeshi oye! Wahitimu oye! Makamanda oye! Tanzania oye! Ninawashukuru sana ndugu zangu kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana Watanzania wote. Mungu awabariki wana Arusha. Tushikamane katika kujenga nchi yetu.